Yeah, ni headline za msanii Ibraah aka Chinga kutokea pande za Konde Gang Music Worldwide, ambaye siku hii ya leo kama unafuatilia mitandao ya kijamii kuna picha inayotrend sana ambayo inamuonyesha yeye, alafu upande wake wa kushoto yuko na mwanamke mmoja pamoja na mtoto mmoja, ambayo taarifa hiyo inadai kwamba yule mtoto amefanana naye sana, so huenda akawa ni damu yake, na ukimwangalia kweli huyo mtoto amefanana sana na Ibraah wa Harmonize, yani huyu Chinga huyu. Harmonize hajapita muda baada ya posti hiyo kusambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na yeye akajibu kuhusiana na taarifa hiyo kwa kumposti Ibraah pamoja na huyo mtoto, alafu akaandika kwamba brother, tuletee huyu mfalme, tutakopa, tutaiba, tutatapeli, ili mradi mkono uende kinywani. Mungu na masela haina kufeli. Nenda tu ukajiridhishe na DNA upate amani ya moyo. Ila huyu Chinga mjukuu wa mzee Konde Boy. So unaweza kuona hadi Harmonize mwenyewe kakubali jinsi ya mfanano wa mtoto huyo pamoja na msanii wake Ibraah aka Chinga ambavyo kama kwenye mitandao ya kijamii inaeleza. Wewe baada ya kuona hii picha ya huyu mtoto pamoja na Ibraah una comment gani? Je, Ibraah anafanana kweli na huyu mtoto na unavyodhani anaweza kawa ni mtoto wake kweli? Na kama Harmonize pia naye anamtaka hadi Ibraah akapime DNA, huenda yule mtoto akawa kwake. Ikumbuke pia hii sio kwa mara ya kwanza kwa Ibraah kuhusishwa kuwa na madai ya mtoto. Kipindi cha nyuma tulifanya interview na mwanadada alifahamika kwa jina la Kim Mishepu ambaye anadai na yeye ana mtoto na Ibraah, ila Ibraah apeleki mahitaji yoyote wala hawasiliani na huyo mdada na wala atimizi majukumu yake kwa kutoa support yoyote kwa huyo mama aliyezaa naye na huyo mtoto. Japokuwa na Ibraah naye tulipiga naye story akakanusha kwamba taarifa hiyo yeye hamfahamu huyo mwanamke na hana mtoto yoyote kwa sababu mtoto wake alishafariki. Anyway, tuachane nayo, mtu ambie mtoto huyu hapo ulimuona sasa hivi anafanana kweli na Ibraah? Je, Ibraah na haki ya kwenda kufanya DNA ili kupima na kujua kwamba mtoto ni kwake kweli? Issue ni simple. Kama una comment yoyote iachie hapo chini kupitia YouTube channel ya EastAfricaRadio.